Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla amesema chama hicho hakitawabembeleza Chadema ili kushiriki uchaguzi mkuu. Kisiposhiriki itakuwa mwisho wao kuwa chama kikuu cha upinzani hapa nchini Tanzania. Amesema CCM kinaheshimu sheria na hakiwezi kwenda kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hivyo kitashiriki uchaguzi ambao maboresho mbalimbali ya sheria ya uchaguzi yamefanyika kupitia kikosi kazi kilichoundwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Hata hivyo, Chadema ambacho kimeshikilia msimamo wa kunadi ajenda yao ya no reforms no election nyanda za juu kusini kwa nyakati tofauti tofauti, kimesema hakitasusia uchaguzi bali kitashinikiza umma kuzuia mchakato huo. Makalla ameyaeleza hayo siku ya Alhamis Machi 27, 2025 wakati akihutubia mkutano wa hadhara uliofanyika uwanja wa Rwanda Nzovwe jijini Mbeya. Mwenezi huyo yupo katika ziara ya siku moja mkoani Mbeya, kisha Ijumaa siku ya leo Machi 28 ataelekea mkoani Iringa. Na mnukuu Makalla kwa sababu sauti yake haiko vizuri, haisikiki vizuri. Na mnukuu, hawa watu wanasema oh, tutazuia uchaguzi kwa nguvu ya umma. Hapa Mbeya wana nguvu ya umma. CCM itashiriki uchaguzi kwa sababu maandalizi yanaendelea na tumejipanga kushinda kwa kishindo. Narudia, Chadema hatuna haja ya kuwabembeleza. Tunakwenda kwenye uchaguzi kwa mujibu wa katiba ya Tanzania. Kama hawashiriki shauri yao, na badala ya uchaguzi itakuwa mwisho wao wa kuwa chama kikuu cha upinzani Tanzania. Ameyasema hayo ndugu Amos Makalla. Sasa kauli zake zimezua hoja na maoni mengi sana kwa wadau mbalimbali. Mmoja kati ya wadau ameandika, Chadema hatuna wabunge wala madiwani, mbona haijapotezwa? Mtu mwingine ameandika, Makalla muda wote anatolewa kwenye nafasi, anashindwa kupigania chama. Mtu mwingine ameandika, viongozi wa Chadema acheni upotoshaji kwenye nchi yetu kwa mnachokiita no reforms no election. Tunahitaji amani na utulivu kwenye nchi yetu. Mnatakiwa kufahamu kwamba mchakato wa kidemokrasia lazima uendelee. Mfumo wa uchaguzi wa Tanzania unasimamiwa na sheria na taasisi husika. Uchaguzi hauwezi kushikiliwa mateka na matakwa ya chama kimoja. Serikali inaendelea kuhakikisha kuwa uchaguzi utafanyika kama ilivyopangwa. Mageuzi yanaendelea. Mageuzi ya kiuchaguzi na kiutawala ni mchakato unaoendelea. Serikali daima imekuwa tayari kuboresha demokrasia, lakini mageuzi hayawezi kufanywa kwa shinikizo au vitisho, bali kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi. Kimsingi ameandika mkeka mrefu, lakini bado anaendelea. Kushiriki ni hiari. Ikiwa Chadema itaamua kutoshiriki uchaguzi huo ni uamuzi wao wa kisiasa. Hata hivyo, Watanzania wataendelea kushiriki katika mchakato wa kidemokrasia na serikali itaendelea kuwatumikia wananchi kwa mujibu wa ridhaa yao. Mtu mwingine ameandika, sasa vyama si vipo vingi. Sawa, sio kumaanisha nini hapo. Mtu mwingine ameandika, hivi huwezi kuzungumzia chama bila kutaja chama kingine? Mtu mwingine ameandika, sasa mwenezi Chadema na makamu Chadema, ehe. Okay, sawa. Mtu mwingine ameandika, kama Chadema wanawaeleza wananchi sababu za kutoshiriki uchaguzi, basi tunategemea yeye atawaeleza wananchi sababu za kushiriki uchaguzi bila reform. Mtu mwingine ameandika kwamba CCM leo wanambembeleza Chadema ashiriki uchaguzi. Lissu shikilia hapo hapo, bado wanaema. Mtu mwingine ameandika CAG kasema nyie matapeli. Mtu mwingine ameandika kwani kampeni tayari? Mtu mwingine ameandika Chadema hamuondoki midomoni mwao. Ha, kwani vipi jamani? Mtu mwingine ameandika fanyeni peke yenu, mmeachiwa goli wazi, mnalalama nini? Mtu mwingine ameandika Ebora oye, akaeka emoji anacheka pale. So hivi ndivyo ambavyo watu wengi wamekuja kucomment kufuatia hoja ya Amos Makalla ambaye amesema Chadema wasiposhiriki uchaguzi basi watakuwa wanajipoteza wao wenyewe. Hivyo ndivyo ambavyo Amos Makalla anajielezea hivyo. Sasa nini maoni yako kufuatia hili hapo? Hii ni VOT Media, tumechangamka.